Kuna mtu naomba ushauri. Hey Diva, na mwanaume nilipoanza naye mahusiano mwaka jana, nilipokutana naye tu mara ya kwanza nikapata ujauzito. Nikamweleza akakubali, akanitunza siku za mwanzo. Baada ya hapo tukaja tukagombana. Guys, naiweka right now kwenye account yangu ya Instagram. Please feel free kutoa ushauri. Yani ndo ninachofanya, na dedicate just for you guys. Ask Diva kwenye Asali, kwenye A to Z, kwenye Unplugged. Sheria, you can go sehemu husika kwa ajili ya aitwe, mfanye hizo DNA na kila kitu. Kuna sheria, unaweza ukafuata sheria ili ahudumie mtoto. Na kama unaona ni njia ndefu, endelea kuishi kama ulivyokuwa unaishi. Familia ikusaidie na wewe mwenyewe pia ujikongoje ili uishi kwa kumlea mtoto wako. Ndio maana tunashauriwa sana kuhakikisha kwamba sisi hapa wanawake tunakuwa na kazi nyingine, yani unakuwa na kazi in case vitu kama hivi vinatokea, inakuwa ni rahisi kwako wewe kujitekea na kutekea familia yako. You can imagine mfano sasa mwanaume hayupo amefariki, ungefanyaje? Kwa hiyo ukishaanza something that you should ask yourself. Yani first thing first, you need to ask yourself, hayupo sasa, what am I gonna do? Kwa hiyo lea mtoto wako. Mimi hizi cases za watu kukataa watoto zipo hata kwa watu maarufu wengi wamekataliwa, baadaye mtu kaja. Just lea mtoto wako. Lakini pia kama utakuwa huna kabisa kipato, kuna sheria, mpeleke sehemu husika, mwambie pia apimwe mtoto hiyo DNA ili approve ni wake, aanze kuwa responsible kwa ajili ya kumtekea. Maana mambo ya on and off, leo anakukubalia, kesho hivi, you never know kesho atakuletea nini.
Lovey dovey.